Baadhi ya wakazi wa Kutus, kaunti ya Kirinyaga, wana sababu ya kutabasamu baada ya kuanzisha mradi wa kuku miezi 6 iliyopita ambao sasa umeanza kuzaa matunda. Kikundi cha wanachama hao 30 kilipata vifaranga 1300 kutoka serikali ya kaunti. Kulingana nao, mapato ya kuku pamoja na mayai yanawasaidia kukimu mahitaji yao ya kila siku. Kikundi hiki ni mojawapo ya vikundi 473 vilivyosaidiwa na serikali ya kaunti ya Kirinyaga katika msimu huu wa corona.
Ndio tunapigia Alan, hata naye alikuwa anataka kamera hiyo ingine sasa.
Matunda ya kwanza ni umoja wetu kama kikundi. Matunda ya pili ni poverty eradication. Ya tatu ni kuwa employment creation. Hayo ni mambo ambayo ni indicators mzuri katika hii project.
Kufundishwa tumefundishwa vile tutakuwa tukitunza kuku na tunashukuru kwa sababu ya mradi hii. Kusema kweli tulikuwa hatuna mradi mwingine hapa, lakini huu ndio wa kwanza na umetuunganisha.
Ndio wakulima pia waweze kujiamsha, waweze kujisaidia, waweze kupeleka watoto wao shuleni, waweze kujinunulia nguo ama kujinunulia chochote kile wanaweza kutaka, kwa sababu watakuwa wamepewa ile kitu tunaita empowerment. Poultry ni value chain moja. Tuko na value chain ya avocado, tuko na value chain ya nguruwe. Mlituona kule Mutithi juzi tulikuwa tunapeana nguruwe. Tunapeana nguruwe 20 kwa group. Kuna ingine ya beekeeping, kuna ya dairy, kuna ya tomato.